Aitwaye Zakaria Richard, yeye ana miaka 30, mwalimu wa shule ya msingi Mwanga, yeye ni Muha. Huyu mwalimu tunamshikilia kwa tuhuma za kufanya ukatili kwa mtoto mdogo wa miaka 10. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 5 wa shule ya msingi Mwanga. Awali inasemekana mwalimu huyu alikabidhiwa mtoto huyu na wazazi wake ili amfundishe tuition. Lakini sasa inaonekana mwalimu huyu hii tuition aliyofundisha alienda zaidi ya ufundishaji ambao alikuwa anaufanya. Akamfanyia vitendo vya kikatili huyu mtoto, kwa maana kwamba akambaka, lakini pia kama haitoshi pia akawa anamlawiti. Kimsingi mtoto huyu jina lake tunalihifadhi kwanza kutokana na kimaadili, ili tusije tukamwathiri psychologically. Lakini mwalimu huyu tayari tumemkamata, tunaendelea na upelelezi ili basi upelelezi ukishakamilika tuweze kumfikisha mahakamani. Labda ningetoa wito kwa wazazi ambao tunaamini huwa wanawakabidhi walimu watoto wao kwa ajili ya kuwafundisha tuition na nini. Watoto wanapotoka tuition basi wajaribu kuwauliza watoto vitu ambavyo wamefundishwa, lakini pia mtoto anapotaka kuzungumza na mzazi, wazazi tuwe tunakuwa wepesi wa kuwasikiliza watoto wetu wanaeleza kitu gani, kwa sababu inasemekana mtoto huyu kila wakati alipokuwa anataka kumueleza mama yake, mama yake alikuwa anakuwa mkali kutaka kumsikiliza, lakini mpaka ikatokea kuna siku huyu mwalimu akawa anazidi kumfuata yule mwanafunzi siku zingine ambazo alikuwa haendi kwenye tuition. Sasa ikaleta wasiwasi kidogo kwa mzazi wa kiume kwamba inakuwaje huyu mwalimu hela anapewa, lakini anakuja kufuatilia kwamba kwa sababu gani huyu mtoto hajaenda tuition na anakuwa mkali.